Kocha wa timu ya Simba kwa mara ya kwanza atakiongoza kikosi cha timu hiyo kuikabili timu ya Biashara ya Mara ambao wamekuwa na rekodi nzuri katika michezo yao ya hivi karibuni kiasi cha kufanya mchezo huo kuwa mgumu zaidi. Kocha huyo raia wa Ubelgiji anafahamu kibarua alichokuwa nacho na ugumu wa mchezo wenyewe, hasa ukizingatia rekodi za wapinzani wao.
Time they lost is Yanga on 30 December. So and from that moment until today, they're not beaten in the league in 2020.
Mara ya mwisho kupoteza mchezo ilikuwa dhidi ya Yanga Disemba mwaka jana. Tangu hapo hawajafungwa mpaka leo kwenye ligi.
So I saw that home games they win a lot, and away games they make a lot of draws.
Naona wanashinda sana michezo ya nyumbani, lakini wanatoa sare sana michezo ya ugenini. Kwa hiyo ni timu ngumu, wamekusanya alama nyingi.
So yes, it's a tough opponent.
Kazi ni kwetu kupasua ukuta na kupata alama tatu.
They took a lot of points. They're well organized. So it's up to us tomorrow to break the wall and to win the 3 points.
Wakati Simba wakijifua uwanja wa Boko, wapinzani wao Biashara leo wamepata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja mkubwa wa Taifa ambao utatumika kwa mchezo huo majira ya saa 1 jioni. Masudi Lihenye amefika mazoezini hapo na hii ni ripoti yake.
Nyuma yangu ni kikosi cha timu ya Biashara United ikifanya maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku. Biashara United inaingia katika mchezo huo ikiwa ina kumbukumbu ya kutokufungwa ama ya kutokupoteza katika michezo mitano mfululizo. Hivyo matokeo hayo yanawapa nguvu kuwa kesho wanaweza wakapata matokeo chanya dhidi ya Simba.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa kweli, ni mgumu na Simba tunawaheshimu. Kwanza ni wakongwe, wana experience player, wana wachezaji wa kimataifa, japo na sisi tunao. Tunawaheshimu ila tuwaogopi.
Hali za wachezaji kiafya, nadhani wote wako vizuri. Kwa hiyo majukumu yote yako kwa mwalimu, lakini mpaka sasa hakuna mtu yoyote ambaye ana tatizo lolote na wote tuko hapa.
Ugumu wa mchezo utakuwa kwa kuwa mpinzani wetu kwanza ni timu kubwa, tunaiheshimu. Vile vile tunatambua nayo inahitaji pointi za mapema kujihakikishia ubingwa, na sisi wenyewe vile vile tunahitaji hizo pointi kujihakikishia kukaa katika nafasi nzuri vile vile.
Itakuwa mchezo mzuri wa burudani sababu tunajua wapinzani wetu mchezo wao wanaocheza ni kuweka mpira chini. Muda mwingi, yani dakika ya mwanzo dakika 90 muda wote wanapiga pasi chini. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga juu ya hilo, ila weakness ya wapinzani wetu tunajua hawezi mpira wa kasi sababu mpira wao ni slow. Kwa hiyo sisi inabidi tujitahidi winga zetu ziwe faster.
Kikosi cha Biashara United kikifanya maandalizi yao chini ya kocha mkuu Francis Baraza na kocha msaidizi Omari Madenge, wakiingia katika mchezo wa kesho wakiwa katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa na alama 32, huku Simba wakiingia katika mchezo huo wakiwa katika nafasi ya kwanza na alama zao 59.
Mkoani Mara.
Bonge moja ya game
Bonge moja la game. Pia ni mchezo ambao unaikutanisha Simba na Biashara, Biashara ambayo nayo pia haijapoteza mchezo katika mwezi Februari.
mwezi Februari.
Chini ya kocha wake Francis Baraza, Mkenya huyu, wamecheza michezo 6 wakishinda michezo 4 wakitoka sare michezo miwili. Tarehe 1 Februari waliwafunga Mwadui goli 2-1. Tarehe 5 wakaja wakapata ushindi kwa Singida United goli 2-1. Tarehe 8 mwezi wa pili wakatoka sare na Kagera Sugar ugenini ya bila kufungana. Tarehe 11 mwezi wa pili wanawafunga Mbao 2-1. Tarehe 15 wanatoka kuwafunga Alliance 1-0 na tarehe 18 wanatoka suluhu pia na JKT Tanzania. Hao ni Biashara United wanakutana na Simba ambayo tangu kupoteza mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania wamekuja tofauti kabisa, wakipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mtibwa pale Morogoro. Wameenda kwa Lipuli wakapata ushindi, wamekuja hapa wamecheza wamepata ushindi mchezo wao uliopita, tena si kwa kushinda tu, kwa kuonyesha pia soka la kuvutia.
Kapata ushindi pia dhidi ya Kagera Sugar.
Kesho tutarejie mchezo wa kuvutia sana pale
Sana sana sana. Na moja kati ya timu ambayo imekuwa katika performance nzuri sio tu kwa mwezi huu, lakini wanajitahidi sana kuwa na consistency ya mara kwa mara ni Biashara. Na hii nafikiri pia inawavutia wakazi wengi wa mkoa wa Mara kujitokeza kuiangalia timu hii.
mkoa wa Mara.
Katika takwimu ambazo zilitoka msimu uliopita Mkazuzu, kama unakumbuka, miongoni mwa timu ambazo viwanja vyake huwa vinajaa Ni pamoja na Biashara. Nafikiri wapo katika tatu bora, kwamba viwanja vyao, mechi zao za nyumbani wanapata watu wengi sana sana sana.
Yes. Yeah. Wanapata watu wengi sana.
Hiyo nje ya uwanja kwa maana support ya mashabiki, lakini ndani ya uwanja wana performance nzuri sana. Kama ambao umetaja mwezi Februari, ni timu chache sana ambazo zimekuwa na wastani mzuri sana wa kufanya vizuri katika kila mechi kwa mwezi Februari ambao au mwezi wa pili ambao unaelekea ukingoni.
Kocha mkuu wa timu hiyo ya Biashara United, Francis Baraza, yeye anauangaliaje mchezo huo na namna ambavyo ameijenga timu yake?
Maandalizi mazuri, ukiangalia morale katika timu iko juu, ila nitasema na majeraha ambao ni wawili walipata knock tukicheza na JKT, lakini wao wamekuwa na daktari mpaka saizi. Kuanzia jana tumefanya nao kidogo, hawako kwa hali nzuri, ndio nasema tangoja ripoti ya daktari kufikia hapo kesho, lakini maandalizi mazuri tumefanya, tumekuwa na mazoezi mepesi jana kujaribu kuangalia vile wame tulisafiri. So ilitaka muda ilikuwa ni kuangalia vijana wako namna gani, lakini kufikia saa hizi vijana wako sawa, wako ready kwa hiyo mechi ya kesho.
Kesho mnakutana na Simba ambayo haijapoteza katika michezo kadhaa nyuma ya ligi na inashinda mfululizo, lakini nyie pia wenyewe hamjapoteza katika michezo 6 ya ligi kuu Tanzania bara kwa mwezi huu Februari. Labda kesho tutegemee kuona mchezo wa aina gani Biashara wakicheza dhidi ya kikosi cha Simba?
Ila nasema najua Simba mabingwa na nawapa heshima yao, ila siwaogopi, nawapa heshima yao. Tumekuja kutembea huko, tumekuja kutafuta hizo pointi tatu. Najua itakuwa mechi nzuri. Ukiangalia Simba, nimeangalia mechi zao karibia mechi tatu. Nasema wana benchi nzuri, wana wachezaji wazuri, wana wingi wa mashabiki, unaona. So mimi nakuja kama underdog, lakini ile najua ni dakika 90 zitaamua, na pia kuongezea ni kusema kuwa Simba wanacheza mpira mzuri na nafikiri itakuwa njia rahisi sana kuweza kukabiliana nao, maanake pia naona mechi zao vile wamecheza, wanacheza wakiweka mpira chini. Tajaribu wewe, nafikiri taweza kujaribu kukabiliana nao vilivyo,
Naweza kuthubutu kusema tangu Biashara ipande ligi haijawahi kuwa katika kiwango bora kama ilivyo kwa hivi sasa chini yako. Labda ni nini ambacho wewe umefanikiwa zaidi ndani ya Biashara?
ila nafikiri hakuna kitu kikubwa nilikuja kwa timu kabadilisha, ile kujaribu kuongelesha wachezaji. Na mwanzo nitashukuru sana Barrick kama wadhamini wetu, wameplay part kubwa sana. Ila nitasema nimekuja katika timu, nimejaribu, nimesema awali hapo, sijabadilisha kitu chochote katika timu, ni ile kujaribu kuongelesha vijana na kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu, maanake najua kila kitu Mwenyezi Mungu anapeana. So nasema rekodi hiyo imetokana na vijana wenyewe wamejituma na sio ati wamebahatisha. Ukiangalia mechi zetu zote vijana wanavyocheza, unaangalia inakuwa away ama nyumbani, unapata vijana tunapiga football ya kuattack, hatuwezi kukaa nyuma. So hiyo ndio nasema jambo limetusaidia sana. Tunakwenda kwa ugenini, tunakwenda kuattack, hatuwezi kukaa nyuma. So hiyo nasema ndio imesaidia sana timu.
Huyo ni Francis Baraza, kocha wa Biashara United. Wanawaheshimu Simba, hawawaogopi.
Na tuko vizuri, tunakwenda kucheza na timu nzuri. Biashara wana matokeo mazuri katika mechi za nyuma, tunawaheshimu kama wapinzani wetu katika ligi, lakini mnajua tulipo sisi sasa hivi, nia yetu kila mtu anaijua, nia yetu ni ubingwa tu. Kwa hiyo wanaweza wakatusamehe kwa namna ambavyo tuna hamu ya kupata points tatu, lakini kubwa tunaomba wapenzi wetu sasa hivi sio tu kwamba tunashinda, lakini tunaburudisha. Utakuwa ni mshabiki wa ajabu sana iwapo utakaa nyumbani huji kuishangilia Simba.
Tunakwenda uwanjani tukiwa kama ni underdogs, but najua hao pia mahali walipo wanajua timu ya Biashara ni timu gani. Kiangalia juzi nimeangalia mechi yao wakicheza, na naona mashabiki walifurahia kuchukua clean sheet 3. Naona mimi nimechukua clean sheet 4 kwa mechi 5. So mimi nasema sina uoga. Sina uoga, ila najua nitajaribu kuja na mbinu yangu, maana yake nacheza ugenini, na ukiangalia rekodi yangu ya ugenini kuanzia nichukue timu imekuwa nzuri, na nimejaribu kuangalia Simba uwezo wao mahali pazuri pao, ni timu nzuri vile nimesema, lakini nitajaribu, maanake vijana sitaki kuwatia ile uoga. Vijana wote wana believe na wanajua kuwa ni mechi nzuri, mechi kubwa.
Na tuko vizuri, tunakwenda kucheza na timu nzuri. Biashara wana matokeo mazuri katika mechi za nyuma, tunawaheshimu kama wapinzani wetu katika ligi, lakini mnajua tulipo sisi sasa hivi, Nia yetu kila mtu anaijua, nia yetu ni ubingwa tu. Kwa hiyo wanaweza wakatusamehe kwa namna ambavyo tuna hamu ya kupata points tatu, lakini kubwa tunaomba wapenzi wetu sasa hivi sio tu kwamba tunashinda, lakini tunaburudisha. Utakuwa ni mshabiki wa ajabu sana iwapo utakaa nyumbani huji kuishangilia Simba.
Tunakwenda uwanjani tukiwa kama ni underdogs, but najua hao pia mahali walipo wanajua timu ya Biashara ni timu gani. Ukiangalia juzi, nimeangalia mechi yao wakicheza, na naona mashabiki walifurahia kuchukua clean sheet 3. Naona mimi nimechukua clean sheet 4 kwa mechi 5. So mimi nasema sina uoga. Sina uoga, ila najua nitajaribu kuja na mbinu yangu, maanake nacheza ugenini, na ukiangalia rekodi yangu ya ugenini kuanzia nichukue timu imekuwa nzuri, na nimejaribu kuangalia Simba uwezo wao mahali pazuri pao, ni timu nzuri vile nimesema, lakini nitajaribu, maanake vijana sitaki kuwatia ile uoga. Vijana wote wana believe na wanajua kuwa ni mechi nzuri, mechi kubwa.